Alininyonya yani nikaona ladha, kaninyonya kuma, kaninyonya maziwa yani nikasema kwa vijana siwezi nikatoka.
Fanyaje?
Wanitombe vizuri.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu mzima wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika channel hapa, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa na familia hai na tukipita na mikasa na matukio mbalimbali ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa hapa mbele yako. Ni mwanamama ambaye amekuwa akiwateka vijana kimapenzi. Anawatekaje? Anafanyaje? Basi tega sikio lako ujue namna gani ambavyo vijana hao anawateka, maana mpaka wanakuwa chini ya mateka. Madam, habari ya uzima?
Salama.
Mzima?
Ni mzima.
Napenda nifahamu ni vigezo gani ambavyo huwa unaangalia mpaka unamiliki kijana?
Kumiliki kijana ni kumnunulia nguo, kumpikia chakula kizuri, na asubuhi akiamka kwanza nitakiwa umpe hela akatumie.
Ni huwa unaangalia kijana, yani wewe kijana ili umteke au ili awe kwako, huwa unaangalia awe na sifa gani?
Sifa ni yule msafi, handsome boy, hasa ni hao wa bodaboda.
Bodaboda ndo wazuri.
Ndio.
Kwa nini bodaboda?
Bodaboda ni wazuri kwa sababu ni yule mtu ambaye anapenda akitaka hela kipande unampa, ila muda wote abaki tu nyumbani.
Okay. Kwa sasa hivi una vijana wangapi ambao umeshawamiliki?
Na wawili.
Mshangazi kama mshangazi.
Ndio.
Yeah. Vijana umegundua wanapenda nini? Ukiachana hivyo vitu vya ambavyo vya kupewa kama vile kununuliwa nguo, kupewa hela wakatumie. Umegundua ni vitu gani vingine ambavyo wanahitaji zaidi?
Wanapenda mapenzi muda wote.
Na nyinyi pia mnapenda mapenzi muda wote, mashangazi?
Ndio.
Okay. Nataka nifahamu kwanza kabla sijafika huku ambako pengine vijana wanapenda zaidi. Mashangazi zimekuwa ni watu ambao mnawateka vijana kuliko mabinti wadogo. Na mabinti wadogo wanalalamika kwamba je, mnawaibia. Nataka kufahamu wakubwa wenzenu hawana nini ambacho pengine kwa vijana wanacho?
Hawana ladha.
Wakubwa hawana ladha.
Ndio.
Ukiwa unamaanisha kipi kwamba hawajui mapenzi, labda wakati wa tendo hawana ladha kwa maana ipi? Yaani nataka kufahamu hapo. Ukisema hawana ladha mimi bado sijakuelewa vizuri.
Mapenzi hawawezi kabisa, wamezeeka.
Vitu gani hasa ambavyo hawawezi? Labda style, labda kwenda muda mrefu ni nini? Yaani ni vitu gani ambavyo pengine hawaviwezi?
Style na pia kwenda muda mrefu hawawezi.
Wewe kwa upande wako, unatamani mwana, I mean kuwa na kijana au aende muda gani ili angalau useme hapa nimefikishwa kweli kweli?
Hata masaa 3 matano.
Masaa 3 matano.
Ndio.
Mabinti, I mean vijana wadogo ni vijana ambao naweza nikasema kweli wanapenda mapenzi, lakini kuna muda yanaakifu kwa sababu ni vitu ambavyo vya kihisia, lakini pia ni vitu ambavyo sio kila mtu anaweza akawa na appetite nacho muda wote. Unawezaje kijana akawa anapenda muda wote? Yaani unamshika vipi mpaka kijana awe anaweza kufanya hivyo muda wote?
Unamnyonya muda wote.
Mnyonya nini?
Mbao muda wote.
Kingine?
Sehemu yoyote akitaka unamnyonya, hata ulimi, yani popote pale unamnyonya akitaka.
Lakini pia mashanga zinaonekana kunaenda siku hizi kwa parange.
Kawaida.
Ni nini hasa? Yaani kwa nini mnaamua kufanya hivyo? Ili tu mshike mwanaume au ni nini hasa ambacho kinapelekea mfanye hivyo?
Ili umshike mwanaume.
Ni mlijuaje au uliwezaje? Yaani unajuaje kama huyu anataka hichi ili aweze kutulia? Unajuaje?
Unajua kulingana na yeye vitu anavyovitaka. Sababu akikuomba hela unampa, ndio hivyo.
Maisha yamebadilika sana. Vijana hata uwafanyie nini mara nyingi hawatulii. Wewe umeweza kuwatuliza vijana wawili. Umewezaje kuwatuliza vijana wote wawili?
Nimeweza kwa sababu hela zipo. Akiomba kile anachokitaka muda wote anikute nyumbani na yeye muda wote wote nyumbani anaweza.
Napenda nifahamu hapo kwenye vijana wawili, wakati wa kulala na wakati wa kufanya mapenzi, na unawezaje kuwagawanyisha, lakini pia unawezaje kuwalizisha wote?
Mwingine mchana, mwingine jioni.
Hauchoki labda kwa sababu pia wanakuwa wote wana nguvu kubwa?
Sichoki, nitachokeje?
Napenda nifahamu kabla mwanaume au kijana huyo hamjaanza kufanya tendo hilo, unamwandaa kwa kumfanyia vitu gani?
Kwanza cha kwanza nambandikia maji anaoga, akishaoga ndo tunapanda kitandani sasa. Tunaanza.
Mnaanza tu bila kufanya kitu.
Namnyonya kwanza ndo tunaanza sasa kufanya tendo la ndoa.
Ni staili gani ambayo pengine kama mshangazi unahisi ni rafiki kwako unaipenda?
Yoyote akitaka kuinama, yani staili yoyote atakayoitaka.
Watoto wa 2000 wanadai kwamba mishangazi sasa hivi staili nyingi hamziwezi, yani mmeshazeeka, ukiambia pinda mgongo unakunja hivi kama ng'ombe. Hii imekaaje?
Waongo tunaweza.
Okay. Vijana wamekuwa ni watu ambao pengine wanapenda mseleleko kama ulivyosema, wanapenda pesa na mwisho wa siku wao tu wao wanaweza vizuri tu kitandani. Ikitokea labda vijana hao tendo la ndoa kitandani wamekuwa wameshindwa, tuseme zile nguvu zimepungua au zimepotea, unamfukuza au unafanyaje ili mwisho wa siku endelee kuwa naye?
Unamtafuta mwingine.
Ili
Ili tu niendelee naye.
Yule unamfukuza maana?
Ndio.
Labda ilishawahi kukukuta hivyo? Ni mara ngapi labda umekutana nazo na hizo situation?
Mara nyingi.
Kwa mwezi unaweza ukabadilisha vijana wangapi ambao pengine wanakuwa na zile nguvu maridadi?
Watatu, wanne kwa mwezi, hali ya kawaida.
Wote wanakuwa na nguvu sawa au ni?
Zinakuwa mwingine inakuwa nguvu imeshuka, mwingine imepanda.
Okay. Nataka kufahamu mpaka unamiliki vijana wawili, kitu gani ambacho kinakuwa kinakufanya, yani unataka ulizishwe wapi au ulizishwe nini ili, yani kwa nini umiliki vijana wawili? Unataka ulizishwe nini na hao vijana wawili?
Yaani waninanilii vizuri.
Wafanyaje?
Wanitombe vizuri.
Vijana wawili. Sasa nataka kufahamu mmoja hawezi kukutosheleza?
Hawezi.
Yani anakuwaje? Yani kwamba labda anakuwa ameshachoka au anakuwa sio mtamu tena au anataka kubadilisha raza kwa muda mmoja au ni nini?
Unabadilisha kwa sababu huwezi kula mboga kwa siku, huwezi kula mboga moja kwa mara mbili, huwezi. Unatakiwa ubadilishe.
Mtazamaji, na I hope unasikia kile ambacho kinazungumziwa. Ikitokea labda umekosa muda gani, unaweza ukakuta akili yako inaruka kabisa. Yaani ukikosa vijana kwa muda gani, labda usipofanya mapenzi kwa muda gani ndio unakuta kabisa akili yako inaruka?
Kwa siku mbili tu akili inaruka.
Kwa hiyo ukikosa kabisa wewe unafanyaje? Kwa sababu kuna muda kweli inawezekana una hela, una nini, una hongo, unafanya nini, lakini kuna muda tu vijana wenyewe wanachomoa. Unafanyaje ukikosa kabisa?
Natafuta mwingine.
Haijawahi kutokea labda siku ukakosa kabisa?
Haijawahi.
Unavomfuata kijana, nataka nifahamu, unavyotaka kumtongoza ili awe karibu na wewe, ili mwisho wa siku mkafanye hivi ambavyo mnaenda kufanya, unatumia njia gani au unatumia triki gani ili aweze kuja kwenye 18 zako?
Kwa mfano kama bodaboda siku ya kwanza ile akija, nampigia simu akija, akishakuja hela kwa kama 1000 nampa 2000, mara nimekaa namuita, njoo chukua hela, ndio hivyo. Mwisho wa siku ndo namtongoza.
Unamtongozaje? Unamwambia unampenda au unamtega labda au unamkaribisha ndani au unafanyaje? Unamtongoza kwa kutumia njia gani?
Namkaribisha ndani, akishaingia ndani naanza kumtega, labda nakaa uchi.
Uchi kabisa.
Eh.
Yeye ashtuki?
Lazima wa kiume lazima atashtuka. Akishashtuka pia mimi naanza kumshika shika. Basi tena.
Haijawahi kutokea labda kijana yote akachomoa, mimi siwezi bwana, haya mambo umenitia mambo gani haya?
Haiwezi tokea kwa sababu hela ipo. Na akimaliza nampa hela.
Kwa kifupi ni kama vile unawanunua wanaume sasa.
Ndio.
Wago unawapa shilingi ngapi? Napenda nifahamu.
Hela atakayetaka iwe 20, 30 nampa.
Huwa unauliza kwanza kama nataka hela nitakupa au yeye wanaume ndio waga vijana waga wanakuambia mimi utanipa kiasi fulani?
Hamna, akimaliza tu mimi naingia nachukua hela nampa. Namuuliza inakutosha? Akisema ndogo namuongezea.
Hawa ambao waga unawachukua siku moja, siku moja tu siku hivyo wanapita hivyo, huwa wanajirudia au wakishaondoka wameondoka? Ni huwa unarudia au hawarudii?
Wengine wanarudi, wengine wanaondoka moja kwa moja.
Unahisi nini wanakosa kwako? Labda sio mtamu au ni nini hasa?
Kwa hilo sijajua.
Sasa mwanaume kama arudi, maana yake unakuwa huridhishi, hutoshelezi.
Ndio.
Sasa huoni kama unajaribia kama uwalizishi tena?
Wengine wanaenda wanarudi, ila wengine ndio hivyo, ila kuna muda na yeye anaanza kunitafuta tena. Akishakosa hela pale akirudi tena anaanza kurudia tena hela.
Ikitokea labda kijana ndo hivyo umemshawishi na mwisho wa siku amekuja chumbani amefanya hivyo vya kufanya, asipofanya vitu gani unaona amekuyeyusha?
Asiponinyonya.
Asipokunyonya nini?
Kumi.
Kingine?
Na yeye yani maziwa.
Sasa huoni kama labda anakuwa na haraka, labda asipofanya hivyo labda anaona kama vile ana haraka, kwa sababu wewe pia si unakuwa umemharakisha, ulikuwa hujamwandaa.
Yaani Namwambia fanya hivyo, namwambia leo ushinde humu ndani, kama hela bodaboda nakupa.
au unamwambia fanya?
Kuhusu bosi wako usiwaze, mimi nakulipa.
Okay. Umesema kwa wiki wanakuwa ni wengi sana hawa ambapo umesema. Kwenye hawa watu ambao wanabadilisha kwa wiki, wangapi ambao waga wanarudi?
Kuna kama watano, sita wanarudi.
Yeah. Mtazamaji, ni mkasa ambao kiukweli sio rahisi. Kuna mtu anaweza akasema pengine unafanya hivyo kwa sababu labda unasambaza ugonjwa. Unamwambia nini mbele ya kamera?
Kapime.
Ah, kumbe mkapime tu.
Eh.
Ulianzaje? Nataka nifahamu, ulianzaje kupenda vijana? Yaani kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukawa mroho wa mapenzi, mroho wa kufanya mapenzi, mroho wa vijana? Ulianzaje anzaje labda kwa mara ya kwanza ulianzaje?
Yaani mara ya kwanza kuna kijana kaja, nikampenda kulingana alivyo. Basi nilivyoanza kuishi na vijana, basi ndio mwanzo kuwapenda vijana.
Huyo wa kwanza ambaye alikufanya ugundue kwamba vijana ni watamu, alikufanyia vitu gani? Nataka tuambie vyote A to Z. Ni vitu gani ambavyo alikufanyia ukasema "Hapa kwa vijana mimi sichomoi sichomoki"?
Alininyonya yani nikaona ladha, kaninyonya kuma, kaninyonya maziwa, yani nikasema kwa vijana siwezi nikatoka.
Alikufikisha kileleni.
Ndio.
Okay. Wazee hawajawahi kufanya hivi au ni nini hasa?
Hawajawahi na hawawezi.
Ulishawahi kuolewa kabla ya hapo?
Bado. Na siwezi kuolewa kulingana vijana.
Una enjoy like?
Ndio.
Ah.